Maji unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa za TV47 Matukio. Sasa tuelekee hadi kaunti za Trans Nzoia na Pokot Magharibi ambapo baadhi ya wakazi wa kaunti hizi mbili wamelalamikia kutengwa katika ujenzi wa barabara kuu ya Kitale kuelekea Morpus kwa kile wanachodai ni kukosa kupata ajira kwenye kampuni inayoshughulikia ujenzi wa barabara hiyo. Isaac Fwamba na uketo wa taarifa hii.
Huenda ujenzi wa barabara hiyo yenye kilomita 72 kutoka Kitale hadi eneo la Morpus, kaunti ya Pokot Magharibi, ukalemazwa baada ya wakazi kulalama kuhusiana na kutengwa kwenye ujenzi wake. Baadhi ya wakazi wamedai kutengwa katika ujenzi wake, huku nafasi hiyo ikidaiwa kuendea watu kutoka maeneo mengine kinyume na sheria ya asilimia 70 ya utendakazi kwa wenyeji.
Mambo ya kazi hapa, wananchi kweli wanaumia sana. Hapa ndani tuko na HR, tuko na hao ma CLO. Hawa ndio wamekuwa watu wa ufisadi ambao wageni wakikuja wanachukua mgeni, wanaacha mwenyeji mwenye amekuwa hapa mtaani.
List inatoka kwa HR inakuja pale nje, hapa nje inasoma watu ambao ni majina. Majina mengi unasikia ni ya 30% kulingana venye utaratibu tulikuwa nayo hapa ya 30%, 30%, 70% nini na 30% ya nje. Unakuta majina yamekusomwa hapa, majina mgeni sana.
Tumewapatia makataa ya siku 10 kutoka leo. Kuanzia tarehe 2 msikuja kupiga kambi hapa, kwa sababu muko hapa na barabara inaendelea huko chini. Ni heri sisi wote tuende pale, tuongeze na wengine, watu watolewe pale, kazi isimame mpaka watatue mambo yenu, ndio sisi wote tuanze kazi tukienda mbele pamoja.
Baadhi ya viongozi akiwemo mwakilishi wadi ya kwanza Sara Lubano amehimiza umuhimu wa vijana na wakazi kuhusishwa kikamilifu kwenye ujenzi wa barabara hiyo ili kuboresha swala la ajira kwa wenyeji.
Si vizuri watu watoke mbali sana wakuja wafanye kazi hiyo, ili hali wale ambao kazi hiyo inapita katika milango yao hawawezi kupewa hiyo kazi. Wengine hata hawana ajira yoyote, lakini wangeweza kupata hiyo fedha kidogo ambazo zinapeanwa kwa hiyo barabara, basi wangeweza pia kujimudu kwa maisha yao.
Hata hivyo, usimamizi wa ujenzi wa barabara hiyo kupitia Daniel Kaburu ambaye ni mshirikishi wa jamii amesema wao huzingatia ubora na utendakazi wa mtu kabla ya kuteuliwa.
So we've not had anything that kuna mtu analetwa ama kuna mtu anasukumwa ama sisi tunatumia proxy, because as SICO, so SICO looks at two things: competence and delivery. So there's no way you will compromise when it comes to issues of recruitment.
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Naam, asante sana Isaac Fwamba. Tukiendeleza mtazamo.